Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 8, wazo letu. Unapotafuta majibu, jua Mungu anavunja ukimya. Unapotafuta majibu, jua Mungu anavunja ukimya. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 9 mstari wa 4. Petro akimwambia Yesu, Bwana mkubwa. Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, ali ajui asemalo. Ndugu msikilizaji, kuna hadithi juu ya mwanzi wa Kichina ambao huchukua miaka 5 kuchipuka. Unapoupanda unahitaji kumwagilia, kuwekea mbolea, kuutunza. Hakuna kitu kinatokea mwaka wa kwanza. Unafanya yale yale mwaka ujao, hakuna kinachotokea. Huoni matokeo kwa muda wa miaka 4. Kinachotokea mwaka wa 5 ni ajabu. Unaona kimwanzi kidogo kimejitokeza asubuhi moja. Ndani ya wiki 5 unakuwa na kuwa na urefu wa futi 90, mita 27. Mwaka wa 5 ukimya unavunjwa. Mungu anavunja ukimya. Kipindi cha kujiandaa ni kipindi cha ukimya. Yesu alipogeuka sura mlimani, aliwaleta Musa na Eliya kuvunja ukimya. Watu wengi walisema Kristo ni Eliya au mojawapo wa manabii. Alijionyesha pamoja nao kwa mitume ili waone tofauti kati ya Bwana na watumishi. Wengine walimshtaki Yesu kuwa amevunja sheria. Alimleta yule aliyeleta sheria kutoka kwa Mungu, wakasimama pamoja. Musa alikuwa kama mwanasheria mkuu. Musa asingesimama karibu naye kama alikuwa amevunja sheria. Alivunja ukimya juu ya ufufuko. Alitaka kuonesha kuwa mitume katika ufufuko wataungana na manabii. Mtakatifu Tomaso Aquinas aliweka wazi lengo la Yesu kugeuka sura. Wewe uligeuka sura mlimani, na kadiri walivyoweza wafuasi wako walitafakari utukufu wako, E Kristo Mungu, ili watakapokuona umesulubiwa waelewe kwamba mateso yako yalikuwa ya hiari, na watangaze duniani kwamba wewe ni kweli mng'ao wa Baba. Yesu alivunja ukimya juu ya dukuduku ya mitume. Kwa nini Yesu afe msalabani? Ndugu msikilizaji, tujioji, tutafakari. Kwa nini Yesu aligeuka sura mlimani? Bwana wetu Yesu Kristo kwenye mlima wa kugeuka sura alivunja ukimya juu ya nini? Hadithi juu ya mwanzi wa Kichina ambao huchukua miaka 5 kuchipuka inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, ninapokuomba naomba uvunje ukimya, unijibu. E Yesu, nisipoelewa naomba uvunje ukimya, unieleweshe. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari. Unapotafuta majibu, jua Mungu anavunja ukimya. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.